Basi kwa wale ambao mnatutizama kwenye TV yako, kwenye simu, kwenye laptop, hiki ni chuo cha Nifo Beauty College ambacho kiko Mwanza, na wanafunzi wangu ni baadhi ninaoongea nao ni baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma nywele, kwa wanaojifunza kutengeneza nywele, hairdresser. Kwa hiyo tunao wengine ambao ni wa makeup, wenyewe wako darasani wanafanya mitihani, lakini pia kuna baadhi ya wanafunzi wengine wanaosoma nywele na wanafanya mitihani. Lakini tuna kozi tatu. Tuna kozi ya decoration, mapambo, lakini tuna kozi ya nywele pamoja na makeup. Kwa hiyo wale mnaotutizama, njooni mjifunze ili mwisho wa siku muweze kujisimamia na maisha yenu. Okay, kila mtu ana kioo, kila mtu ameshafuta sura zenu. Hakuna mtu mwenye makeup usoni. Unapotaka kuweka hii maski hutakiwi kuwa na makeup usoni, lakini ni vizuri zaidi ukafanya usiku wakati unataka kulala. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tutaelekezana kimoja baada ya kingine. Okay. Hii ni tona. Nitawaspray hii kila mtu. Mikono yenu si misafi, imefuta na wipes, si ndio eh? Okay. Unatumia vidole vitatu vya mwisho kwa sababu ngozi ya uso ni laini. Sawa eh? Kwa hiyo sugua taratibu ukiwa unapandisha juu. Hii tona yenyewe inabadilisha ngozi na inabadilisha hapo hapo. Kwa hiyo nataka mmalize uangalie kwenye kioo kabla hujaweka tona na baada ya kuweka tona umeona nini. Sawa eh? Ukiweka tu tona usoni, kwa sababu ina moisturizer ya kutosha, una uwezo wa kubaki nayo bila kupaka kitu chochote. Niambie majina yako na pia nataka kujua kabla haujaweka tona ngozi yako ilikuwaje na imekuwaje.
Naitwa Mary Faustini, nasomea nywele ya dress katika chuo cha Nifo Beauty College. Kabla sijaweka na sasa hivi kuna tofauti. Naona ngozi imeng'aa sio kama ilivyokuwa mwanzo.
Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo bila kupaka mafuta yote, sio?
Ndio.
Basi huyu ni mama kijacho wetu ambaye hajavaa uniform. Na tofauti iko wapi mami?
Kwa majina naitwa Juliana Maganga, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College, nasomea makeup. Utofauti ni mkubwa sasa hivi nikigusa ngozi yangu inakuwa na mtelezo na mng'ao, tofauti na mwanzo.
Aha, naona vingozi vimeglow kweli. Yaani huyu ndo mwanafunzi wetu mdogo kuliko wanafunzi wote. Unaitwa nani?
Naitwa Cecilia Jonas.
Cecilia Jonas. Unatokea wapi?
Kahama.
Unatokea Kahama. Okay, wewe ndio mdogo kuliko wengine. Chuo chetu unakionaje?
Nakiona kiko vizuri sana, kinafundisha vizuri.
Kabla haujaweka tona usoni na sasa hivi unaonaje?
Naona mabadiliko.
Umeona nini
Nimeona mng'ao katika ngozi yangu.
katika ngozi yako? Hey, yeah. Aha. Ah, nina Black Beauty hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Puka Joseph.
Unasomea nini?
Nasomea hairdressing.
Ah, kabla haujaweka hiyo tona na sasa umeona nini?
Naona ngozi yangu inang'aa, ina mng'ao mzuri tofauti na mwanzo.
Inang'aa mzuri. Kwa hiyo una uwezo wa kupaka hiyo bila kupaka mafuta yote.
Ndio.
Ukifanya hivyo na ngozi yako ulivyo hivyo mzuri ndio utazidi kuwa mrembo, sawa?
Sawa.
Okay, tunakwenda stage ya pili, si ndio eh? Tumeshapaka tona, sasa tunakwenda kwenye maski. Maski ambayo tumekubaliana tunafanya mara mbili kwa wiki. Kama una shida ya ngozi kama rafiki yangu pale, unafanya mara mbili kwa wiki. Kama hauna shida ya ngozi kama yule Black Beauty pale, unafanya mara moja kwa wiki, sawa eh? Okay. Angalia hii ziengo. So unaona kuna sehemu ambayo inakuonyesha kabisa eh? Kwa hiyo unachana pale, unachana moja kwa moja mpaka mwisho. Tayari? Haya. Ndani kuna maski. Unaitoa maski yako iliyoko mle ndani. Umeiona? Iangalie vizuri. Angalieni ninachokifanya mimi. Unaifungua. Angalia hii round hapa hii. Kuna round hapa hivi. Unaiona eh? Kwa hiyo unaanza kufungua pale taratibu. Unafungua panakofuatia taratibu. Umefikia hii stage kama mimi? Fanyeni hivi nione. Ehe. Mimi ni macho, wewe naona ni mdomo. Geuza.
Yes, yes. Macho yako yawe mbele yangu, macho. Mnaona inayodondoka hiyo ndio serum. Ni dawa nzuri sana kwa ajili ya ngozi. Tunakwenda kufungua upande wa macho. Kuna wavu pale, ubaki kwa chini. Upande wa macho tayari? Tayari? Nigeuzie hivi. Nataka nione kila mtu hivi. Geuza, geuza na huo wavu uwe mbele. Wavu uwe mbele. Yes, kila mtu wavu uwe mbele. Shika vizuri. Yes. Haya, sasa sina mimi kioo. Kwa hiyo inabidi ipeleke usoni kwako kwenye paji la uso. Kwenye paji la uso, angalia kwenye kioo, ipeleke kwenye paji la we geuza wavu uwe mbele. Wavu wako unakutizama, wavu usikutizame, uwe mbele. Okay, tandika kwenye uso wako. Hakikisha macho yako yanaona, unapumua pua, sababu kuna pua, kuna mdomo hapo na kuna macho vile vile. Kwa hiyo hakikisha umeiweka vizuri ile serum, unaisambaza huko ambako maski haijafika. Umeelewana eh? Baada ya dakika 20 unaitoa kwenye uso wako, unafanya masaji tena kama ambavyo ulifanya wakati wa kufanya nini, wa kuweka tona. Sawa eh? Kibongobongo sasa. Si unaweza ukawa unatamani kufanya hii pakti moja siku mbili. Kibongobongo maisha kwa sababu yamefanyaje? Yanabana. Kibongobongo unachana hapa, alafu unaikunja vizuri. Hii ili niitumie zaidi ya mara moja, si ndio eh? Kwa hiyo nina kwenda kutoa hii serum ndani, kwa sababu hii serum ni nyingi sana. Kwa hiyo nikishafanya hivi naiacha. Tunaelewana? Naiacha usoni, inakauka yenyewe kama ambavyo maski yako inakauka. Halafu hii iliyobaki hapa ndani si bado kuna serum na kuna mask. Baada ya siku 3 nakuja naitoa hiyo mask kama uliyoweka wewe, halafu najiwekea usoni. Kwa hiyo kibongobongo nakuwa nimefanya mara ngapi? Mara mbili. Badala niwe na maski mbili, nakuwa na maski moja, lakini naitumia mara mbili. Ukishafanya hivi mara moja, inakaa kwenye ngozi yako siku 7. Inakuwa inaendelea kufanya kazi siku ngapi? Siku 7. Kwa hiyo inapokuwa unafanya mara mbili kwa wiki, inafanya kazi kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unapojua kurudia siku ya tatu, unainyanyua pia ile ambayo ulishafanya. Kwa hiyo inaendelea kusababisha ngozi yako kuwa ngumu na nzuri na ya kuvutia. Kwa hiyo ngozi ina glow kweli kweli. Tumeelewana? Sasa tunaenda kutoa, sawa eh? Haya, tuanze kutoa. Haya, nataka muanze kujisugua. Jisugue taratibu mpaka wakisha imekauka. Jisugue. Jisugue. Nikupe nini?
Kioo.
Kioo. Ah, sorry. Jisugue taratibu mpaka ikauke kabisa. Yaani hakikisha imekauka kabisa. Iliyoko kwenye vidole vyako, iliyoko usoni. Yaani unaona inakuzingua kwa vidole vitatu, sugua na mikono yako yote, ili mradi usitumie nguvu. Unaitwa nani?
Naitwa Suzana Richard.
Suzana, umeona nini kwenye ngozi yako?
Nimeona mng'ao, pia ngozi inateleza.
Safi sana. Ehe, tofauti ya mwanzo na sasa?
Ngozi yangu mwanzo ilikuwa yani iko imepauka pauka haieleweki, lakini sasa hivi imeng'aa afu imekuwa laini laini.
Umekuwa laini. Ehe, wewe?
Naona ngozi yangu sasa hivi imekuwa nzuri, inang'aa, inateleza.
Tofauti. Ehe, tofauti ya ngozi yako sasa na kabla?
Tofauti ni kubwa. Mwanzoni ngozi yangu ilikuwa kavu, lakini sasa hivi ndio.
Wewe kawaida una ngozi kavu. Ehe.
Lakini sasa hivi naona imegrow, inang'aa, imekuwa soft.
Imeglow, acha. Ehe, tofauti mama, unaitwa nani?
Naitwa Salma
Salma, unatokea wapi?
Simiyu.
Simiyu. Kwa hiyo unaishi hapa hostel.
Ndio.
Ehe, tofauti umeona nini?
Ngozi yangu kwanza imekuwa laini, inateleza, afu ina mng'ao fulani hivi amazing.
Sasa leo usishikeshike uso wako, sawa? Umeona nini? Unaitwa nani?
Maria Julius.
Maria, umeona nini?
Nimeona mng'ao na inateleza.
Hey, mdogo kuliko wote, umeona nini tofauti?
Nimeona mng'ao, ngozi yangu inateleza.
Kingozi kimekuwa kizuri. Unamwambia nini mama kama anakuona kule nyumbani?
Namwambia asante sana kwa kunileta hapa Nifo.
Asante kukuleta Nifo. Okay, unamwambia nini mama yako, mzazi wako aliyekuleta chuoni?
Namshukuru kwa kunileta katika chuo cha Nifo Beauty College.
Unamwahidi nini?
Nitafanya kwa bidii.
Utafanya kwa bidii eh? Wewe una mpango gani ukimaliza chuo?
Na mpango wa kuwa na saluni yangu kubwa na mimi nitafundisha wengine zaidi.
Okay, kwa hiyo unaiba ujuzi unaenda kufundisha na wewe. Asante sana. Okay. Unamwambia nini anayekusomesha?
Namshukuru sana, namwahidi kwamba nitasoma kwa bidii na pia matunda atayaona.
Wacha. Mama kama anakuona?
Namwahidi nitafanya vizuri na pia nitakuja kuwa memba kwa wengine.
Ehe, na wewe una mpango gani ukimaliza chuo?
Na mpango wa kuanzisha saluni yangu kubwa ili kuhudumia wateja wangu vizuri.
Wacha, na wewe?
Na mpango wa kuwa mwana mapambo mkubwa Tanzania hapa na duniani.
Wewe unasoma decoration.
Ndiyo.
Kwa hiyo una mpango wa kuwa bwana yaani mpambaji maarufu.
Ndiyo, hapa nje ya Tanzania na nje ya nchi.
Wapi? Tanzania na nje ya nchi. Na wewe?
Mimi na mpango wa kufungua saluni kubwa.
Wengi mna mipango ya kufungua saluni kubwa. Semeni tuna mipango ya kufungua saluni kubwa.
Mapambo mtindo.
Tuna mpango wa kufungua saluni kubwa.
Tuna mpango wa kufungua saluni kubwa.
Mna feli. Mna sema tuna feli. Hamtaki kusema? Mnajua kwa nini mna feli? Unatakiwa ukitoka hapa ukaajiriwe angalau kidogo. Uwe na experience ya wateja, si ndio? Ujue changamoto za wateja. Ukitoka hapa moja kwa moja ukaenda kufungua saluni yako unaweza ukafeli, si ndio? Kwa hiyo mkitoka kwanza mnaenda field, mkitoka field ndo mnaenda kuajiriwa. Unapoajiriwa inakufundisha wewe jinsi gani utakapofungua saluni yako, utakayemwajiri utakaa naye vipi. Mnaelewa? Mimi pia nilikuwa nimeajiriwa kabla. Kwa hiyo nilivyotoka kuajiriwa ndo nikafungua kwangu. Kwa hiyo nikawa najua jinsi ya kusimamia wafanyakazi, jinsi ya kutunza hela. Na siku moja waligoma wote, na nilikuwa na harusi kama 10, nikafanya zote mwenyewe. Kwa sababu tayari nilikuwa na uzoefu, si ndio eh? Kwa hiyo mkitoka hapa msiende kufungua saloni kwanza. Japokuwa kuna wengi waliotoka na wameenda kufungua masaloni yao na wanaendelea vizuri. Lakini mimi ninapenda unapotoka hapa unaenda kuajiriwa kwanza kidogo ndio unafungua kwako, si ndio jamani? Okay, asanteni, nimefurahi. Haya, nipigieni na makofi mengi.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.